Naitwa Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Ninachukua nafasi hii ya kutaka kuzungumzia habari za bajeti ya mwaka 2021 kwenda 22 ambayo kwa kweli imepitishwa na serikali. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya upendo wake aliyouona kwa Watanzania wote. Amekuwa baraka na amekuwa ni matumaini ya taifa letu. Kauli zake, juhudi zake zimewagusa Watanzania. Mama, pahali popote ulipo, Mungu akubariki na akutunze, uendelee na mwendo huo huo ya kwamba kazi iendelee katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kuzungumzia kuhusiana na bajeti ya 2021 na 2022 katika nchi yetu ya Tanzania. Kuhusiana na bodaboda na kufutiwa kodi hizi ambazo hazina sababu za msingi zinazowafanya watu wakimbizane huku na huku. Kwa mfano kama bodaboda, kosa kidogo shilingi 30,000. Watu wa bodaboda kwa kweli wamekuwa ni watu wa kuria huku na huku, wanaumia huku na huku, kidogo 30,000. Na anapochukua bodaboda, sio wote wenye pikipiki ni pikipiki zao, wengi wao watu wa bodaboda, bodaboda zao ni za kukodi kwa matajiri wenye bodaboda wao wenye uwezo wa kununua hizo bodaboda. Na kwa kila siku mtu wa bodaboda analipa shilingi 15,000 kwa ajili ya kukaa na pikipiki yake. Sasa unapomchaji shilingi 30,000, maana yake kipato chake anafanyia kazi wiki mzima kwa ajili ya kulipa shilingi 30,000. Mama, umekuwa ni mguso na mtaguso wa bodaboda wa Tanzania. Tukushukuru, na mama kama wewe hatutampata tena. Mimi ninakupongeza kama mtumishi wa Mungu na askofu wa makanisa yetu ya Ufunuo. Katika hili jambo la bodaboda, kwa kweli asilimia kubwa ya watu wengi umewagusa na hawatakusahau. Na mimi nakuunga mkono kwamba Mungu akubariki, akutunze. Umeendelea na hatua zako za kuwajali watu wa chini na wanyonge. Kwa hiyo umeugusa moyo wa wanyonge wa Tanzania. Jambo lingine ni hizi kodi ndogo ndogo. Unakuta mtu amebeba matikiti kichwani, unakuta mtu amebeba madafu, mtu amebeba mahindi, anapita kwenye pantoni. Kwa mfano mimi naishi Kigamboni, na anapita Kigamboni anakuwa na baiskeli, mwingine na madumu ya maji, anapita pale kwenye daraja la Mwalimu Nyerere pale. Kwa kweli mama, ukiwapunguzia na bajeti ya serikali ikisaidia wale watu wanaovuka Kigamboni pale, wanateseka sana sana. Watu wa Kigamboni ni nchi yao, Dar es Salaam ni ya kwao, na wao ni wana Dar es Salaam. Jamani, kwa kweli mama, tunakushukuru sana. Hizi ndio kodi ambazo hazistahili. Afadhali ya kwenye magari, lakini pikipiki, baiskeli, manazi, madafu, mtu anachajiwa hela, mtu anapita na mfuko wa batiki na dagaa anachajiwa hela. Yani kwa kweli Mungu amekugusa, na watu wote wa bunge kwa kweli nawapongeza sana kwa ajili ya hii bajeti ya serikali ya 2020 na 21 kwenda 22. Jambo jingine ni kusaidia malipo kwa watendaji wa mitaa, kata na madiwani wa halmashauri yetu. Asilimia kubwa ya madiwani wengi wanafanya kazi kubwa, watendaji wa serikali za mtaa, wenye viti na kadhalika. Hao watu wa kata na madiwani wanafanya kazi kubwa sana sana, ndio wanaofahamu majambazi, ndio wanaofahamu wapiga kura wetu, ndio wanaofahamu kazi za zinazofanyika katika nchi yetu, ndio wanaofahamu mahali ambapo kuna njia mbovu, barabara mbovu, wanafahamu kabisa ni watu gani ambao watampokea rais wetu, waziri wetu, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa kwa upendo na amani na mkurugenzi wetu. Hawa watu walisahaulika kwa muda mrefu sana. Kwa hili tamko na hii bajeti iliyotengenezwa na serikali yetu, kwa kweli mimi kama mtumishi wa Mungu ninawapongeza sana. Hawa watu wasisahaulike tena, waendelee kupendwa na kuthaminiwa na kukumbukwa, kwa sababu hii kazi wanaoifanya, wanafanya kazi lakini huku wanateseka. Na hii ilikuwa inapelekea watu wengi wangekuwa wanakula rushwa sana, kwamba usiponipa fedha sitakuandikia barua ya safari, utambulisho sitakuandikia. Yani hata kama, yani ilikuwa inapelekea kwa kweli mambo mengi, eh? Lakini hii itawasaidia watu kuhakikisha ni nani mtu mbaya katika mtaa, kuwalinda watoto wetu, vijana wetu wanaosoma shule, kuhakikisha kwamba wanasimamia watoto wetu, kwa sababu nao ni watumishi wa serikali na watalinda. Hiyo ni posho na sehemu ya kazi. Kwa hiyo mtu alikuwa anaweza kutoka ofisini, anamwacha mjumbe wa serikali za mtaa amwakilishe kwa ajili ya kuandika barua, nyaraka, wakati mtu anatafuta vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya kura na nini na kadhalika, kwenda hospitalini, kwenda wapi, kufungua akaunti za benki, watu lazima wapite serikali za mtaa. Kununua maeneo lazima wapite serikali za mtaa. Wanapoandikisha barua kwa ajili ya kupima hati za viwanja lazima wapite serikali za mtaa, wakutambue.
Kwa hiyo unakuta mwenyekiti au mtendaji wa kata anakaa tu kwenye ofisi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mkimaliza kumpelekea kesi ya ndoa anakuambia jamani, mnatuachaje sisi hapa? Sasa hili jambo kwa kweli lilikuwa ni kero kwa viongozi wetu hao nao wanaofanya kazi kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu wao ndio wanaofahamu mtaa na mambo mengi na hivi. Watanzania wote, hii bajeti ukiangalia imenigusa mimi. Watanzania wote tumuunge mkono mama huyu. Ni mtu yupi atakayeinuka na kuipinga serikali hii ambayo inapunguza maushurushuru, makodikodi yasiokuwa na kichwa wala miguu, ambayo haimnyanyasi bodaboda, bajaji, ambayo inatengeneza njia za mtaani? Kulikuwa na mabonde yote yanafukiwa, na Biblia imeandikwa hivyo hivyo, kila bonde litafukiwa. Huyu ndiye mama amekuja kufukia mabonde. Mungu akubariki. Ndio Biblia hii. Bonde halifukiwi na Yesu, linafukiwa na mtu aliye na Mungu ndani.